Nelly B, aka Cousin. What's good, my brother?
Woo! Hizi hapa hizi mzee.
Are you cool? How you doing?
Man, I'm good.
Welcome to the Convo, bro.
Man, thank you so much.
I'm so glad you're here, you know what I'm saying?
Fresh? Yeah. Man, sometimes we're having conversations on phone, and today now we're here.
I'm so glad. Yeah, right. Yeah, welcome. Anyway, we want to talk about being as a radio personality and being as a manager. You sometimes doing that as a manager, supporting some artists.
I'm not manager.
You guys
I'm doing like artist CEO.
are the CEO. Who won Single Love?
I am.
You are the one.
I'm a founder and I'm a chairman of Single Up and
You are the CEO. Yeah, that's cool, man.
Cars Management. So there is Single Up and Cars Management.
Okay.
So ukiona kuna Single Up, kuna Cars Management. Cars Management inafanya kazi zake zingine and Single Up inafanya kazi zake zingine, na huku pia kuna Single Up, kuna administration nyingine and ya Cars Management kuna administration nyingine. So yeah, hivyo. Don't forget, that's the International Entertainment Company Agents.
So,
Don't forget that.
dang, dang.
Yeah.
How are you so courageous like that? You say it's international thing.
Of course, that's yeah.
Oh, from Africa, man.
Because kama na msanii ambaye yuko America anafanya naye kazi, two artists from America anafanya nao kazi.
What they?
My boy Rhyme Schemes.
Rhyme Scheme. Oh,
Yeah. Man, and a young lady anaitwa Queen E.
Queen E.
Yeah. She's modeling and a music artist.
She's from America.
So yeah, from America.
She's from America.
And she's from Latin America, but now
Yeah.
yuko pale California. So
California, one of the city ambao mostly ina represent hip hop. You know, big names,
yeah, and I present hip hop. It's not only hip hop.
the culture.
Yeah, California represent yeah, just capital city of entertainment duniani.
Yeah. And of course, Hollywood, the whole thing is from California, right?
Yeah.
The entertainment, movie side, you know what I'm saying?
Yeah, music. Yeah. Total of entertainment.
Anyway, yeah, that's it.
Yeah.
Nelly, do you remember some years back tulikuwa tunatoa Miss Tanzania and it was that great, yani kwamba yo, this is Miss Tanzania.
Yeah. Sorry.
But this time around, like vitu viko kimya kimya, like I don't know.
Nafikiri sometimes mi wanakuwa nazungumza kwamba ukiona siasa ya jamii inaingia kwenye kila sehemu, ukiona imeingia kwenye entertainment industry lazima iwe crazy.
Yeah.
Ikiingia kwenye soka, that's crazy. Unajua watu huwa wanashindwa kutofautisha soka and football, right?
Yeah.
Yeah, wengi hawajui kwamba hivi vitu ni tofauti, soka and football.
Yeah, true.
So yeah, ikishaingia kwenye soka tatizo, ikiingia kwenye sports yoyote ile ni tatizo. So anyway, let's take back Miss Tanzania ilivyokuwa kipindi kile ilivyoanza kuingia siasa, mambo mengi yakaingia pale, ndo wakapoteza legitimacy ya Miss Tanzania.
Yeah.
And now mimi sioni kwamba kuna nguvu yote ya Miss Tanzania for now. Yeah, hata wakienda nje spotlight yao ni ndogo, umenielewa?
Yeah. The main thing is inapokuwa huge, like everybody's talking about Miss Tanzania, then finally inakuja kuwa kitu kikubwa, na hata mtu pengine akipewa gari ambayo let's say ni mbovu, Tanzania yeyote atazungumza, Tanzania atazungumza like some years back.
Sidhani wewe umeshawahi kusikia ushawahi kusikia kwamba kuna Miss Tanzania kapewa gari bovu?
Okay, hiyo ni just example ambayo ilikuwa inazungumza kwamba inapotokea mtu akapewa zawadi ambayo haiendani, everybody from TZ gonna talk about it kwa sababu it's huge thing.
Ah, okay. Ah.
Lakini right now, okay, haijafanyika, let's say as you said 2024, and hakuna mtu alizungumza kitu, nobody talked. We were like vitu
Miss Tanzania 2023 unamjua?
I don't know, man.
Hmm?
Wewe umesema 2024 haijafanyika?
Yes.
Like serious? No, ifanyika. That's why nimesema kwamba kuna mtu alipewa gari na kiwanja. Yeah, all right.
Mwaka jana Miss Tanzania haijafanyika.
Sure?
Yeah, hiyo ilikuwa ni 2023.
Wewe.
So it's 2023, 2024.
Miss Tanzania 2024.
Yes.
She's named, oh no. Miss Tanzania. Just wait a moment.
Nimemuuliza hapa anamjua hata huyo Miss Tanzania 2023.
Uh-huh.
Ah, for real.
Yes, unajua ngoja niongee kitu kimoja.
For real.
Mi nadhani pia kuna warembo pia uwaga wanazingua eh. Kwa mfano kama huyo Miss Tanzania 2023, yani watu wengi sana hawamjui. Yaani kwa mfano hapo nimekuuliza tu kiswali kidogo unamjua umjui, si ndio?
Yeah, simjui, yeah.
Lakini ni Miss Tanzania lakini haonekani vile vile.
Yes. And I represent Tanzania.
Yes, yani
Yeah, you're uko correct. Haijafanyika. Nimeona 2023, 2023 ndo alienda Miss World 2024, right? Yeah.
Kwa hiyo yani hapo nimekuuliza kidogo ili ujue kwamba na pia warembo wenyewe uwaga wanazingua. Yaani management inatumia nguvu kubwa sana kukupigania wewe hadi unachukua ile taji nini, lakini yani after umeshinda, yani hakuna chochote ambacho unakionyesha kwenye jamii yako. Yani hamna kitu chochote ambacho unafanya maybe kuendelea kuitangaza hiyo Miss Tanzania. Yani hamna. Kwa ndio maana nikakuuliza Miss Tanzania 2023 namjua, watu wengi sana hawamjui.
I don't know.
Kwa sababu pia yani ajibrandi. Yani amepoa, yupo kimya.
Wait a second. Unasema kwamba what nini management? Kitu ambacho nimegundua industry yetu bado tunatumia local methods za kuwapata walimbwende, right?
True that.
Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo. Anyway, wachukue hii homework ya free na hapa elimu free. Sisi kusema kwamba tupite kwenye kila mkoa, si ndio?
Yes.
Kila mkoa. Hii ni changamoto kwa sababu kila mkoa tukikutana, wanakutana na watu ambao wanawatrain, ni trainers tu, sio management, sio mtu ambaye ana manage mtu. Ushanielewa? Kwa wakifika huko wanakuwa wanashindwa wao kujisimamia kama wao kama wao.
Yes.
Umeelewa? Inatakiwa sasa kama wewe unayo agency yako ya kusimamia modeling, au watu tunatakiwa tu tunasema kwamba okay, anyway, wao wanatoka kuna hizi agents. Nikitoka kuna agents kwamba Miss anatoka kuna agents, like tuseme kwamba okay, Dodoma kuna agents gani ambayo inasimamia Miss, right? Ama inasimamia models yao ambao tunaweza tukawatana wote waende kwenye Miss, si ndio? Mbeya tuone pia kuna agents gani, labda agents nyinyi mnakuwa mna uwezo wa ku recruit. And of course hata mimi pia kwa sababu single I'm doing that, kuna models nini na nini, tunatakiwa tuwe tuna namna ya ku recruit hawa, wao wanatoka Mwanza ama wanatoka Mbeya ama wanatoka wapi, ili wakishapatikana ama wakiweza kufanikiwa kuingia kwenye Miss kule, si ndio? Kuna hiyo shindano la Miss nini na nini, inakuwa ni rahisi kuwa manage kuliko hivi
Yaani hapo sasa unazungumzia after amesha yani
ameshashinda.
ehe.
Sasa ameshinda.
Eh.
Ulikuwa unazungumzia mfano kwamba mtu ambaye ameshinda anashindwa kujisimamia, umenielewa?
Eh. Eh.
Tofauti na hao akishashinda tu pale, kuna watu wanaotokeaga support tu kunyuma tu, ambao wale wanataka tu yani kupata pale kitu kwa sababu ya alafu the rest.
Yaani hao wenyewe ambao wanashinda. Yaani wanatoka, yes, mimi na agency yangu inaitwa Dodoma Katwe Queens.
Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo mrembo tayari umeshamtrain, umemcoach wewe, umemtrain wewe, ukamwambia haya, nenda kwenye shindano fulani. Akishafika huko, akishashinda, anasahau alipotoka. Si unaelewa?
The thing is, sio kwamba mwambie nenda, inatakiwa wewe ndo mfanyeje, upeleke, usubmit jina lake, umpeleke yeye, na pale unamwambia so hapa umekuja kuwakilisha, kama umeenda kuwakilisha ofisi. That's the thing ambayo inatakiwa kuwa, umeelewa?
Na huwa tunazungumza nao, lakini mrembo, yani kwa mfano kwenye hizi pageant, mrembo akienda kwenye shindano kushiriki shindano, haendi kama agency, anaenda yeye kama yeye. Kwa mfano labda kwenye mkoa, labda anatoka Dodoma, anaenda labda kuwakilisha Dodoma. So agency tena anaenda kuwakilisha mkoa.
Sasa ndio maana nilichokuwa nasema mimi ni hivi kwamba inatakiwa sasa kwamba agents zifanye kazi yake, kwamba wewe unamtuma mrembo wako, mrembwenda wako, unaenda pale, wewe ndio unayetakiwa usubmit jina lake Right? Anaitwa Eva, anakuja kushiriki hapo, unakuja unamuita Eva. Eva, you know what? Nakupeleka wapi? Kuna shindano.
Wanakalishwa sana.
Mkishaenda kuna
Yaani wanaambiwa sana.
So what's the
contract, mama. Yeah, just contract on the table, right? Una sign contract, yo, you're going to Miss TZ and this and this. After this, ukishinda ama hujashinda, yes, umeshinda, maybe labda 40% for the company.
Hamna kitu kama hicho.
Ah ah.
so okay.
Yaani nakuelewa vizuri sana. Lakini yani wakishafika kule, yani wakishafika kule huwa wanasahau kabisa. Yani kama hata ulishawaambia vitu kama hivyo, yani kama nyuma sijui kuna yani
Ndio maana sweetheart, I said mikataba iongee.
Yani let me
no, sasa kwenye nani, kwenye agency, yani kama mimi by the way kwenye agency yangu hamna kitu kama hicho, mkataba wa hivyo.
yeah,
Yani ni ile tu unamkalisha,
That's the bad thing.
that's the wrong thing.
unazungumza naye, bwana nenda kaniwakilishe vizuri, usinizalilishe binti yangu, go.
Me, I got you. That's the wrong thing.
Yeah.
I think Tanzania, we got it.
Anafanya ni family way.
Yeah,
Mshikaji.
Ukinikumbuka.
kishikaji yani.
Ukinikumbuka ni wewe, usiponikumbuka ndo hivyo.
That's too bad. Hata kwenye record label tunakutana na hizo vitu, Nelly.
Yeah.
Tunakutana kwenye record label kwamba nimekuchukua as you got the talent. Hatuna mikataba. At the end of the day, dogo akitoboa anasahau, and that's the thing.
Yaani mimi na
Yani in any way, if you need to support anybody, I think mikataba ina matter a lot, kwa sababu mikataba itakuwa inamkumbusha kwamba yo, you have to do this officially way.
Yeah, sure.
If you got a company, then mikataba lazima iwe mezani.
Real for real.
Lakini tukitaka, mimi nimekuelewa kwamba okay, wao wanazingua. I do believe kwamba kwa sababu ni mwanadamu, mwanadamu lazima ana makosa. That's why tuna mikataba ambayo unapoweka mikataba, ukienda hapo unakumbuka kwamba nikivunja mkataba there is ABCDFG. Kishikaji naweza mimi nisipokee simu and nothing you can tell me. You know what I'm saying?
Hawapokei simu watu wakishashinda.
Of course it is what it is.
Piga simu.
So ni kitu gani ambacho unaweza ukaambia, yani kwa model yeyote ambaye either umefanya naye kazi, either hujafanya naye kazi, ni kitu gani ambacho unaweza ukaambia na for the whole project ya Miss Tanzania, nini ambacho unaweza ukashauri kama miongoni mwa vijana ambao mko kwenye hiyo industry?
Yaani mimi wanangu, yani kuwashauri hao mabinti zangu, ni mabinti zangu, napenda kuwaita mabinti zangu.
Umemuuliza swali kwa shauri mabinti ama organizer?
Mi nataka tu ushauri kwanza kwa wao wanaozingua, kwa sababu wameconfess kwamba hawana mikataba.
Aya, mamo.
We good for that.
Yani kiubinadamu tu wao wanakumbuka ma trainer wao.
Yes.
Yani walimu wao, wao wanatukumbuka jamani. Yani sio kwamba kutukumbuka maybe sio watutumie pesa, sio kufanyaje, sio no. Hatuhitaji pesa.
Kwamba hata simu tu.
Tunafanya for love. Yes, kuna ile yes. Una yani kuna ile huyu jamaa huyu. Yani kuna ile tu madam sio hivi na hivi, yani unitangaze pia mimi. Bwana, umetokea agency gani? Kuna ile unaitangaza.
Agency tuliotoka ya.
Yes, na sisi tuendelee kukua vile vile. Kwa sababu Dodoma bwana, Dodoma kwenye issue ya modeling, yani ilikuwa ipo chini sana. Sana. Sidhani kama ulikuwa unasikia Dodoma kuna modeling au kuna agency yoyote ina coach warembo.
Anyway, kwa kocha warembo, for the first time nimesikia kwako. And for the first time.
Yes. Kwa hiyo yani nahitaji endelee kuna baadhi ya watu pia ndo wamesaidia mpaka Eva anajulikana, Dodoma inajulikana kuwa kuna modeling. Kuna watu, kuna fashion shows zinafanyika da, lakini wanapiga simu, bado tunahitaji mamodo kutoka Dodoma. Tutumie mamodo na majina yao, sio hivyo na hivyo na hivyo, kila kitu. Kwa hiyo inanipa nguvu, lakini pia wao mamodo ambao wanatoka Dodoma wanaenda da kwenye hizo events za kushowcase, watu waendelee kututangaza. Dodoma ipo chini sana, lakini sasa hivi somehow tunaendelea kuinuka kwenye issue ya modeling. So waendelee kututangaza, majina yetu yatangazike sana.
Kuna kilio kikubwa nimekisikia sana kwako from the guys you are working with. Too bad for the game. So I don't know. I don't know. Anyway, mimi I have a question kwa Nelly B.
Sasa.
Tuko kwenye industry hii sawa, na unakutana na artist
Yeah.
Ambaye hana ufahamu na bidhaa ambayo anaifanyia kazi, kwa maana bidhaa yake si ni mziki, lakini hafahamu aiuze wapi. Wamekaa mbali sana na industry, DJs, radio broadcasters, etc. Au una deal nao vipi? Au ushauri gani ambao unaweza kuwaambia? Msanii hajui radio iko wapi, msanii hajui ma DJ kina, hajui chochote yani. And he she is an artist.
Yeah, swali lako limekaa, I don't know what can I say, no. But mara nyingi nimekuwa nikiwa nazungumza na artist sometimes on radio, nikiwa nazungumza na mtu ambaye amekuwa anafanya muziki, na huwa anawaambia kwamba kama ufahamu kitu chochote ama una ufahamu na uelewa muziki, usifanye muziki.
Damn.
Yeah, sure, real for real. Unakutana na msanii hana email, hana WhatsApp,
Yeah.
au hana, yani sijui inakuwaje unakutana na msanii kama hivyo, yani like anaishi ulimwengu wake yani. So huwezi kufanya kazi, na kama una uelewa ama una uelewa na muziki ama una uelewa wa kufanya muziki, usifanye muziki. But ukiona labda uko na passion ya kufanya muziki, utafute watu wenye uelewa wa muziki waweze kukusaidia, kukuelewesha ni hatua gani ambazo unatakiwa uzifate. Maybe unatakiwa uende kwa producer, okay? Unatakiwa uende kwa producer, labda umtafute producer ama songwriter ama composer au mtu wa, ukienda kwenye studio watakuelewesha sasa kwamba okay, unahitaji producer, unahitaji talent manager, unahitaji composer, unahitaji A&R, hivyo, kwa sababu hii imeshakuwa biashara, muziki umeshakuwa biashara. Kwa hiyo hatufanyi fanyi kama zamani vile, yo, mimi nataka nitengeneze muziki ili anisikie demu wangu, ama mimi nataka nitengeneze nifanye muziki ili anisikie boyfriend wangu, ama nipate boyfriend mpya au nipate nini. Na hatufanyi hivyo, hatufanyi hivyo kwa sasa hivi kwenye muziki. So nafikiri watu wanahitaji yani kama uko ushago huko ama upo chini huko, so inabidi utafute watu ambao wanaweza kukuongoza kabla hujafika kuanza hatua za kurekod. Na nimeona watu wengi pia kwenye hatua za kurekod wamekuwa wanashindwa kwamba ni product gani ambazo wanatakiwa wazitengeneze ili ziweze kutofikia sisi ambao walaji, ama kuwafikia watu ambao wanastahili kusikiza. So that's the problem ambayo nimeona. So sometimes tumekuwa tukipoteza talent kwa sababu ya kutokuwa na uelewa. Wakati nimeanza mimi nilianza as a like my background kidogo, mi nimeanza kuwa as a music producer, umeelewa? Primary, afu shangai sasa primary nimeanza kuwa kuega beat za P Funk Majani, shout out to P Funk Majani and beat kind of Dr. Dre, like unagonga unapiga kwenye dawati ni just nilikuwa star kuanzia huko unapiga. Kwa hiyo hiyo passion ikaja, nikafika sex school nikaanza ku rap. Baadaye ku rap rap, baadaye nikaona okay, nikaamua ku stop, nikaamua kuingia sasa kwenye upande wa broadcasting, umeelewa? So lakini nikawa naanza kufata watu kwa sababu nikiwa sex school naimba, nimeanza kurecord, nikaanza kufata watu, kuanza kujifunza namna gani ambavyo mimi naweza nikafanyeje, nikatengeneza kazi zangu, nikatengeneza muziki, how just can I be a producer. Kwa hiyo hivyo, back to your question, and I'm emphasizing, kama huelewi njia ya kufata, una passion ya muziki lakini huelewi njia za kufata ama huelewi hatua za kufata, usifanye muziki. Waliopo wanatosha. Umeelewa? Na kama unatamani hivyo, fata njia, tafuta watu wakueleweshe kabla ya kuanza kurekod. That's my opinion.
Nice. Nice.